Hii ni update juu ya kile kinachoendelea kufuatia madai ya kutekwa kwa balozi mstaafu wa Cuba Humphrey Polepole, ambapo familia yake ilitangaza kwa umma kuwa usiku wa kuamkia Oktoba 6, 2025 Humphrey Polepole alitekwa akiwa nyumbani kwake Ununio jijini Dar es Salaam, ambapo leo Oktoba 9, 2025 tayari tunaona familia yake akiwemo mama pamoja na kaka wakiwa katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam masjala ndogo wakifuatilia kesi ambayo imefunguliwa kwa hati ya dharura na wakili wa Humphrey Polepole Peter Kibatala, ambapo kesi hiyo ni maombi namba 24514 ambapo iko Mahakama Kuu masjala ndogo Dar es Salaam itakayosikilizwa na Jaji Magembe leo Oktoba 9, 2025. Mtazamaji wangu ambaye ndo kwa mara ya kwanza unatufuatilia, ni kusii usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa, lakini matukio yote pale tu yanapotokea. Nikikukumbusha, baada ya Humphrey Polepole kutekwa, wakili wake Peter Kibatala alitoa taarifa kwa umma iliyoandikwa taarifa kwa umma kuhusu Balozi Humphrey Polepole. Sisi ni mawakili wa balozi mstaafu Humphrey Polepole ambaye amehudumia nchi yake katika nyadhifa mbalimbali za utumishi wa umma. Tunazitaka mamlaka za usalama wa raia na mali zao kutumia mbinu na rasilimali zote za umma kuhakikisha na kisha kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania, dunia kwa ujumla, juu ya hali ya usalama na maslahi ya kisheria balozi mstaafu Humphrey Polepole. Tutaendelea kutoa taarifa zaidi juu ya suala hili, zikiwemo hatua tunazozichukua kwa kushirikiana na watu na taasisi mbalimbali duniani kote. Hayo aliandika Peter Kibatala, ambapo kesho yake alitoa taarifa kwa umma kuwa tayari wamefungua maombi ya dharura ambayo alipewa kesi namba 24514 kule Mahakama Kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam, ambapo mashtaka hayo ya hati ya dharura yanasikilizwa na Jaji Magembe leo Oktoba 9, 2025, ambapo tayari Mahakama Kuu tunamuona mama Humphrey Polepole anayejulikana kwa jina la Anna Mary, lakini pamoja na ndugu wa damu wa Humphrey Polepole akiwemo Agustino Polepole na wengine. Hii ndo taarifa ama update juu ya kupotea ama kutekwa kwa Humphrey Polepole. Hivyo tunasikiliza mahakama itatoa uamuzi gani juu ya mashtaka haya ya hati ya dharura. Kisha msubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ni Mseto Media channel yenye kazi ya kukuletea taarifa zote kuhusiana na siasa, jamii, elimu, burudani na michezo. Tuachie komenti yako kwa lolote, lakini pia usisahau kusubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.